Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, siku leo msanii Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe katika peji yake ya Instagram, ujumbe huo ukiwa unamzungumzia au unawazungumzia wasanii wa sanaa ya muziki kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia nikizungumzia sanaa ya muziki hapa nawazungumzia wale wasanii wote ambao wanafanya muziki, lakini haswa haswa basi msanii Diamond Platnumz, watu ambao mara nyingi huwa anawazungumzia au anawalenga ni hao wasanii wenzake ambao ni wakubwa pia, tunaweza kusema wako pale kwenye top fulani hivi. Ukimwangalia msanii Alikiba, ukimwangalia msanii Harmonize, ukimwangalia msanii Rayvanny, msanii Mbosso Khan, basi unaweza kuona moja kwa moja ni kama vile ni wasanii fulani hivi ambao kidogo basi wanaweza swala zima la muziki. Nikisema wanaweza, basi ni tayari wamepata mafanikio kupitia sanaa ya muziki. Sio hao tu, kuna wasanii wengi, lakini msanii Diamond Platnumz amepata mafanikio zaidi na zaidi kwa sababu tu yeye ni msanii ambaye mara nyingi sana ameweza kufanya kolabo za kimataifa, lakini pia mara nyingi msanii Diamond Platnumz ameweza kupata show za kimataifa zaidi tofauti na hawa wasanii wenzake wakubwa. Lakini pia kitu kingine ambacho tunakifahamu, msanii Diamond Platnumz ana ugomvi au tunaweza kusema ana bifu na hawa wasanii wenzake wakubwa, msanii Harmonize pamoja na msanii Alikiba. Hao wengine ana shida nao, lakini hao wasanii wawili ni wasanii ambao hawajawahi kabisa kuwa karibu na msanii Diamond, lakini pia hawajawahi kabisa basi, kama ukimzungumzia Alikiba ni msanii mkubwa na ni msanii wa siku nyingi tangu kile kipindi msanii Diamond anajitafuta na yeye anajitafuta, lakini hawajawahi kabisa kutoa ngoma ya pamoja mpaka leo hii. Mashabiki wa Diamond pamoja na mashabiki wa Alikiba wamekuwa ni mashabiki ambao wanatamani sana hao wasanii wawili waweze kukutana na kufanya ngoma, ili mradi tu kututhibitishia sisi mashabiki kwamba hawana ugomvi, kwa sababu ukimuuliza Alikiba, Alikiba anakuambia sina bifu na mtu. Ukimuuliza Diamond, Diamond anakuambia sina bifu na mtu, Alikiba ni kaka yangu na tunaendelea tu kuwasiliana kama kawaida. Lakini hatujawahi kuwaona wakiwa studio pamoja, labda wanafanya ngoma na namna gani vipi, lakini wao wamekuwa ni watu ambao wanashindana katika masuala mazima ya kimaendeleo. Tuliweza kuona Diamond baada ya kufungua record label ya WCB, Alikiba na yeye akafungua King Music. Msanii Diamond baada ya kufungua media ya Wasafi Media, msanii Alikiba naye akafungua Crown Media. Msanii Diamond Platnumz kila kitu akikifanya ni kama vile amekuwa role model wa msanii Alikiba, licha ya kwamba Alikiba yeye mara nyingi sana anabisha hicho kitu, lakini mara nyingi tumekuwa tukikiona Diamond akifanya hivi na yeye pia anafikiria kufanya kitu hicho hicho. Sasa tunaweza kusema huu ushindani wa kimaendeleo huenda ni ushindani mzuri, lakini mioyoni mwao hawa watu wawili ni watu ambao hawapatani kabisa. Sasa Diamond kuna ujumbe ambao aliweza kuandika katika peji yake ya Instagram, na ujumbe huu watu wengi sana wakautafsiri kwamba bana ameweza kuwaacha wasanii waweze kutoa ngoma zao. Wasanii hao wakubwa wametoa ngoma zao. Tumeshuhudia msanii Harmonize ameweza kutoa juzi kati tu hapa ngoma yake ya Kidedea na imeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wameipenda. Ngoma yake ya Lala watu wengi wameipenda, na msanii Diamond alikuwa amekaa kimya tu, ni kama vile alikuwa anawaangalia namna ambavyo wanafanya na baadaye yeye aje afanye zaidi. Sasa mwezi unaokuja, mwezi wa 10, ni mwezi ambao msanii Diamond Platnumz basi ni mwezi wake wa kuzaliwa, tunaweza kusema ana birthday katika huo mwezi. Sasa ameweza kutangaza basi kuna kitu kizuri ambacho kinakuja katika sanaa ya muziki na wasanii wengine wanatakiwa kujipanga, kwa sababu yeye ndiye ambaye ataweza kutawala kuanzia mwezi wa 10 mpaka wanafunga mwaka mwezi wa 12. Huu ujumbe nitakwenda kukusomea hapa. Ujumbe wa Diamond ameandika, Oktoba ni mwezi ambao nimezaliwa na panapo majaliwa Oktoba 2 nitatimiza miaka 36. Hebu tukomee hapo kwanza kidogo. Baada ya huu ujumbe wa Diamond kutrend kwenye ukurasa wa Instagram, bana watu wengi sana komenti zao ambazo wameweza kucomment wameweza kushangaa. Msanii Diamond Platnumz anatimiza miaka 36, lakini Wema Sepetu anatimiza miaka 35. Na ukiangalia kile kipindi Wema na toka kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, mara nyingi sana walikuwa wanazungumza kwamba Wema Sepetu amemzidi umri mwanakaka msanii Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi Wema Sepetu yupo chini ya Diamond. Bana ni maajabu. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, kwa kweli tumeyaona.
Kile kipindi cha nyuma Wema Sepetu alikuwa anazungumza kwamba mimi nimemzidi Diamond, lakini mapenzi hayana umri na namna gani vipi, lakini kwa sasa hivi Wema Sepetu ana miaka 35, Diamond ana miaka 36. Diamond amempita mwaka mmoja. Bana, hatutaki kuzungumza sana, nilitaka tu kukuonyesha ni kitu gani ambacho mashabiki waliweza kucomment. Sasa nitaendelea na huu ujumbe. Aliweza kuendelea na kuandika, katika miaka hii 36 ni mengi nimepitia, mazuri kwa mabaya, na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanya yote kuyapokea kwa uchanya, na naamini ndiyo yalonijenga hadi leo hii kuwa hapa. Kwa kweli nimekuwa mbahatika wa kupendwa na kusapotiwa kwa kipekee, na katika kusherehekea mwezi huu wa kuzaliwa kwangu nimeuweka kuwa mwezi maalum kwa kuwapa raha mashabiki zangu kwa kuwatolea nyimbo mbalimbali ambazo kwa muda sijafanya hivyo. Enjoy WCB fan, this is your month. Akaweka emoji ya kopa. Sasa huo ni ujumbe ambao msanii Diamond Platnumz ameweza kuposti katika peji yake ya Instagram na kuonesha wazi mwezi huu utakuwa ni mwezi wa burudani, mashabiki wanatakiwa kujiandaa. Wanatakiwa kujiandaa kweli kweli, kwa sababu msanii Diamond ameamua kuanzia mwezi huu wa Oktoba basi mpaka mwezi wa 12 utakuwa ni mwezi wa record label ya WCB au ni mwezi wa msanii Diamond Platnumz. Hii miezi iliyobakia tegemeeni kupata burudani kubwa sana kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.